Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Na mahakama imetueleza, ukiona mawakili, makubaliano yetu yalikuwa majibizano yetu tu yalikuwa yanafika mpaka mwezi wa 8 mwishoni. Mahakama imekataa, imesema haitaki majibizano ya maandishi kwa sababu inataka Watanzania waone kinachojiri mahakamani.
Tunategemea kabisa kwamba mahakama itatenda haki kwa kuzuia kile ambacho kinataka kufanyika na serikali, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba hatutaki tuache kiongozi wa serikali afanye maamuzi alafu baada ya kustaafu haje akiri kwamba alishafanya maamuzi ya ajabu.
Ndugu zangu, sisi ni wanasheria, tumesomeshwa na kodi za wananchi. Panapotokea mgogoro wa kisheria, sisi wanasheria hatupaswi kukaa kimya na kuisaidia nchi.
BT Busy Traffic.
Kama walivyosikia hapo ni kwamba kuna baadhi ya mawakili wanasheria ambao tayari wamepeleka kesi zao mahakamani kuhusiana na huu mkataba wa DP World ambao kesho Chongolo atakuwa Arusha hapa kwa ajili ya kuwaelezea wananchi wa Arusha ya kwamba huo mkataba una manufaa gani hasa kwa Watanzania. Ijapokuwa inaonekana mawakili sasa ndo hivyo ndo tuseme wamekataa kuipokea elimu inayotolewa na Chama cha Mapinduzi kupitia katibu au mambo yakoje. Lakini kikubwa ni kwamba leo ilikuwa tuwe na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha hapa. Lakini kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake, maandalizi ya huo mkutano yanaendelea. Moja kwa moja inabidi tuungane naye kwa njia ya simu kwa ajili ya kumsikia pia kipi ambacho kitakuwepo katika huo mkutano wa kesho ambao utazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam pale na kwa nini wakaamua kuandaa mkutano huo ambao utafanyika kesho hapa Arusha. Sheikh Amri Abeid, Mheshimiwa katibu wa Chama cha Mapinduzi Arusha, karibu sana kwenye Busy Traffic. Labda ungeanza kujitambulisha na utueleze kuhusiana na siku ya kesho.
Mimi naitwa Musa Matoroka, katibu wa CCM mkoa wa Arusha. Kesho tarehe 22 Jumamosi tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara ambao utaongozwa au utahutubiwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Daniel Chongolo. Lakini mkutano ule pamoja na mambo yote ni kuzungumza na wananchi kuhusiana na utekelezaji mzima wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kubwa ambalo lilikadili kwenye mkutano ule ni kutoa elimu zaidi elewa juu ya jambo linalozungumzwa kuhusiana na makubaliano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusiana na uwekezaji au uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana kwa watu ambao kwa kweli hawana nia njema pengine, au ni uelewa au ni makusudi tu. Kwa hiyo nadhani Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chenye ilani na ndio kinatakiwa kutoa ufafanuzi juu ya hilo jambo, basi limeonelea ni vizuri kuwaambia wanachama wake, wananchi kwa ujumla wa Tanzania, bila kujali itikadi zao, nini hasa kinathaminiwa kufanyika ili kuondoa upotoshaji mbalimbali unaotolewa na baadhi ya watu wengine ambao pengine jambo wenyewe hawalifahamu vizuri. Hiyo ndio kusudio kubwa tu la mkutano wa kesho. Lakini kubwa ni kuongea na wananchi, kueleza mambo yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Arusha na kanda nzima ya kaskazini ambayo ni mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara.
BT Busy Traffic.